Kama kawaida ndio hivyo nilivyokuelekeza. Nisema siku ile nimekuita kishenzi yani afu dakika za mwisho leo umenichomesha yani. Umekuwa wapi kwani?
Hamna, nilienda zangu Kariakoo kufuata mzigo.
Ah, wewe naye kuzurura umezidi kila siku mzigo. Mzigo huo mzigo gani bwana?
Madela si unajua tena.
Ya, da. Sawa, kwa kuwa ulienda Kariakoo kufuata madela na mimi najua shughuli zako. Sema nini nikwambie kitu? Ile siku nilokuahidi, siku ile nilokupromise. Ndio kesho.
We.
Kwa hiyo inahitaji kesho tuenze tu kidimbwi tukaenjoy.
We, ndio maana hapo tunakupendaga hapo tu mpenzi wangu. Ukiahidi jambo chapu kwali na.
Ah, sina mbambamba, sijarogwa mimi mama.
Basi sana leo mpenzi wangu niko na shida ya 5,000.
5,000 tu?
Ndio.
Tu. 5,000 umepata, sio shida zangu.
Basi sawa, nipe.
Kweli. Hela hii hapa nakupa hii. Lakini usinifelishe kama ulivyonifelisha siku ile.
Hamna shida mpenzi wangu, leo nakuja
Au sio?
Sasa hivi jamani.
Salama.
Safi.
Basi poa, hamna noma.
Muuza kandoro, Muuza kandoro, namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia, kikubwa kidogo bora, hayo mengine nitavumilia. Maisha yangu haya hali duni ila nishazoea, najionea sawa, moja mbili tatu naingojea. Unanipenda sawa, wala sijakataa, naogopa sana kuumizana, kuonekana sina maana kwa sababu sina, sipendi kuwa fala, kulelewa kama zoba, naogopa sana kuwa kibwana, kufugwa kijana, kwangu mimi hakuna maana. Muuza kandoro, Muuza kandoro, nitakupa nini mimi? Muuza kandoro, kule nishindie kipolo. Muuza kandoro, lawama hizi jamani. Muuza kandoro.
Maji mia.
Ya baridi shilingi 100.
Na mimi naona njia panda hii hapa inatutosha sana. Ngoja tufanye jambo letu.
Wewe maliza mambo yako, mimi utanikuta nyumbani. Kwenye dhambi sitaki kushiriki kabisa. Yaani nilipofanya panatosha. Na mimi sikujua kwenda kufanya jambo hili. Maliza peke yako utanikuta nyumbani. Nahisi umenielewa.
Sasa na wewe tumetoka wote nyumbani, tumeenda wote kule. Sasa hivi tumefika hapa na sasa unaniacha peke yangu. Ili iweje?
Kwa nini nataka nishiriki dhambi uliyofanya wewe nishiriki na mimi? Ningejua kule kama unaenda kufanya jambo hili, dhambi hii, haki ya Mungu nisingeshiriki na wewe. Sijajua. Ndio maana hayo yote amenikuta. Nimejua unaenda kufanya kitu mtu akupendi. Kwa hili shiriki peke yako.
Ha, yule kaka kako mzazi au?
Hata kama sio kakaangu, hata Mungu akusamehe. Mwambie.
Na kama unakuwa hivyo ndugu yangu.
Mbona mgumu kuelewa? Si nimekwambia tutakutana nyumbani eh? Unataka nifanye nini? Eh? Shiriki mwenyewe dhambi zako. Sitaki hizo dhambi, sizitaki. Maana hata Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe.
Na utajua mwenyewe bwana, mimi naendelea na kazi yangu.
Sasa mama. Ujue hapa mtazidi kupatana. Kwa hiyo nachokuomba sasa hivi chochote vyote ulivyokupitisha. Na wateja wote mimi kuondoka. Ili kwamba hata siku ukiwa na mimi siku mzigoni, wewe utatembea mule mote. Sawa? Wewe utapita hapa,
Nimeamua la kwangu, ngoja nilimalize.
Kaka, vipi? Kaka. Umepata nini kwani? Subiri kwanza, subiri. Maji hayo unachezea lakini. Kaka, acha masiara yako basi. Kaka. Subiri basi, subiri. Kaka. Kimekupata nini kwani? Subiri basi. Kaka, subiri basi. Maji unachezea hayo lakini. Umepatwa na nini? Ndugu yangu, subiri basi. Kaka, umekuta nini kaka? Maji unachezea lakini ndugu yangu.
Kulikoni?
Tuko tunatoka huko kwenye biashara zetu lakini tukifika hapa anasema kichwa kinamuuma. Baadaye ndio hii hali imemkuta hivi. Hata sielewi.
Avuti sigara wewe?
Hautumii sigara.
Pitri rafiki yangu.
Abe, niambie rafiki yangu.
Mimi naona sasa hivi maisha ya shule yashanishinda. Kweli kakaangu alichonifanyia sio haki kabisa. Naweza nikaenda shule, hajanipa hata 200 ya kula. Nashinda kuanzia asubuhi mpaka saa 10. Na pia narudi nyumbani sikuta chakula mezani. Naweza nikalala siku imeisha hivyo hivyo, sijala chochote.
Hapana Chimami, sikia. Usifikirie hivyo. Wewe soma, umesikia? Fikiria elimu. Elimu ndio kila kitu. Wewe soma, umesikia? Kaka yako hawezi kujua kusudi la Mwenyezi Mungu. Atabadilika tu kaka yako, umesikia? Usijali kuhusu kaka yako kabisa. Kaka yako atabadilika, atakuwa kaka mwema, hata mwenyewe utashangaa. Wewe soma, pambana.
Hata kama Pitri. Saa ndio mimi najua kama elimu ni ufunguo wa maisha. Ila ndio sio hivyo anavyonifanyia. Sometimes hadi nachoka, nalia kabisa. Natafakari, natamani hata wazazi wetu wangekuwepo. Najua ningekuwa naishi vizuri.
Kaka, subiri basi.
Tak, tak.
Hapa umesikia ndugu?
March, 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 march,
Hebu sikiliza ndugu yangu. Naomba unisaidie hebu tupeleke nyumbani kwanza, alafu mambo mengine
Sasa tutamchukua mpaka nyumbani. Hatutaweza kuchukua na kuchukua maji.
march,
Hebu tumsaidie
maji
march,
maji tulete hapa.
tuombe msaada.
Mshike vizuri.
march, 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 nyamangu, mama, nyamangu, nyamangu, march, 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 mangu, mama, nyamangu, nyamangu.
Subiri basi. Nini? Ndugu yangu. Ndugu yangu. Kwani umekuaje? Hebu nisikilize basi. Twende nyumbani basi.
Ningekuwa napewa hata hela ya kula. Mimi nashinda na njaa. Yaani kama vile sio kakaangu, kama vile anijui mimi mtu baki kwani. Muda mwingine nalia.
Hapana Chimami. Sikia nikwambie. Usikate tamaa, we soma. Sitaki aje kukuta kama yangu. Mimi mwenyewe natamani ningefika mbali lakini nimeacha. Ila sitaki uje kuwa kama mimi. Sikia rafiki yangu. Na mimi hapa ni mshauri wako mkubwa sana, siwezi kukushauri kwamba uache shule. Hapana, sio kweli. Baadaye nataka labda wewe mwenyewe uje kuwa mtu mkubwa, uwe na ndoto nzuri, maisha yako mazuri. Uje msaidie pia hata kaka yako mwenyewe.
Basi sawa, nimekuelewa rafiki yangu Kitri. Nitafuata ushauri wako.
Sawa, haina shida. Nisindikize kwa Mama Shafia hapo nikachukue kijola changu. Nikitoka hapo tena nyumbani tupike, tule, tukimaliza tutaenda nyumbani jioni.
Basi sawa, nimekuelewa rafiki yangu. Tena nikusindikize.
Sawa.
Wanjano, mbona unakuwa hivyo? Kwani hauniamini?
Sio kama sikuamini Nadia, nataka kwamba mjanja sana.
Sio hivyo. Leo uhakika nitakupigia simu nikwambie tunakutana wapi.
Hata juzi niambia hivyo hivyo, kitu kama umenicholesha pale inajotokea.
Sio hivyo baby. Basi niambie ni kwa nini cha thamani ili uamini.
Acha mambo hayo bwana. Au sasa unajua mimi nakupenda, unataka kutumia udhaifu wangu kweli?
Hapana jamani. Siwezi kutumia udhaifu wako. Kwani uamini kama mimi nakupenda?
Najua lakini sio kama hivyo sasa. Mbona siku umenicholesha pale?
Siwezi kukucholesha tena. Leo naomba ukae karibu na simu yako. Kwanza simu uweke mlio.
Mimi simu yangu lazima mlete ipo hewani ujue.
Sawa. Mimi yani leo niko free.
Kabisa.
Kabisa.
Basi poa.
Nitapika mapema ili nihakikishe saa 7 nakutafuta.
Mimi nakupa lakini sasa unifishe kama siku ile. Sasa wako usije utanijua mimi nani.
Wewe nipe baby, maana leo nina nini?
Ah, wewe leo unalukaluka sana tatizo bwana. Hii hela ujue.
Najua kama hii hela.
Basi poa, mimi nitangulie basi.
Haya poa. Kwa hiyo unaniachaje sasa?
Ah, bibi na wewe jamani.
Haya, bye baby.
Haya.
Yeah. Ay, ay, ay. Ooh, yeah, oh, ah, yeah.
Sasa. Kwa ningejua nikafosi kwanza.
Ah.
Eh.
Sawa. Ila kaka, na maongezi na wewe.
Okay, sawa.
Dakika moja nataka kitu.
Ah. Niambie.
Nataka kuzungumza tena kuhusu Ifi. Hivi kwa nini usio na mruhusu anakuja hapa nyumbani?
Hapana. Hiyo sio picha nzuri kwangu ndugu yangu.
Sio kweli kaka. Hivi angalia tunavyoishi hapa nyumbani. Hivi unafikiri hata wanatuchukuliaje sisi?
Ndugu yangu. Sawa, hivi akiwa anakuja hapo unajifunza nini kutoka kwangu?
Hivi dada, kwani wewe na mume mmeachana?
Hapana, tujaachana.
Kweli?
Ndio kweli.
Kifua unacho lakini?
Nacho ndio, vipi?
Shoga yangu, katika pita pita zangu mitaa kati hapo Chalambe nimemwona mumeo na mdada.
Mume wangu mimi?
Huyo huyo mumeo.
Anafanya nini?
Basi hata bora unajua mwanamke wenyewe, wale wadada wale wako kundi wanne wale wadada wanaojiuza uza wale. Ndio mmoja wapo. Nimemwona na mumeo.
Hujamfananisha Aisha?
Mimi nimeanza kuwajua leo au jana? Mumeo mimi nisimjue, shemeji yangu mimi nisimjue.
Kaka, mimi najielewa. Na wewe unalijua hilo. Wewe mlete tu, hamna tatizo.
Sawa, hata yeye alinitafuta akaniambia kuwa umeongea naye. Basi sawa, nitamleta tu.
Nitafurahi sana kaka, maana hapa nyumbani nabaki peke yangu na ile nyumba ilivyokuwa kubwa. Yaani mpaka nahisi ganzi ya mwili. Tena nitafurahi kama akija.
Hapo wenyewe mimi waga nikirudi ile jioni ile nakuta upo kinyonge.
Kwa sababu nakuwa peke yangu, mimi nitaongea na bati. Bati zinaongea.
Basi sawa, nitamleta. Basi sawa, mimi nitafanya.
Basi sawa.
Kwa mimi ninge zangu rodi nikafosi baadaye.
Haya poa.
Bye.
Usichelewe kurudi. Mara ukichelewa mimi sikufungulia mlango.
Sawa.
Obazamilu zoju.
Hatari. Wametoka mle ndani, yule bwana anashangaa anaingiza mkono mfukoni katoa hela anampa yule bibi. Nikasema he, dadangu analalamika kwamba hela hakuna shida, maisha magumu. Leo mume kumbe ana hela.
Yaani nashukuru sana kwa kuniambia. Yaani mimi leo huyu akirudi nitapambana naye.
Ila shoga yangu usinitaje.
Asante sana.
Usinitaje.
Yaani wewe kwa free, wewe sikutaji. Ila atanijua mimi ndo nani.
Asija akaja nyumbani akaniamshia kivumbi.
Yaani nashukuru, asante.
Haya.
Shemeji yangu, usichoke kupambania ndoa yako. Ndoa bado mbichi kabisa. Sasa unapokata tamaa naye atakusaidia. Naye ni mwanaume.
Ni kweli shemeji. Ndio maana mimi sichoki, kila siku nampambania na dada yako. Ila dada yako asikia elewi. Alafu nishamkataza mara kibao tu kuhusiana na wale mashoga zake lakini Fadhila. Akae nao mbali, lakini haelewi dada yako.
Yaani mimi shemeji naongea mpaka basi. Naambia dada makundi ya marafiki wa ajabu ajabu hawakufai, lakini dadangu haelewi. Ila sisi mbona tupo hivyo katika familia yetu?
Ndio hivyo mimi nashangaa ni yeye tabia si kalisi kwa nani.
Yaani mimi hata sitachoka kumwambia. Nitamwambia ukweli. Akikasirika, akinifukuza potelea mbali.
Sawa, ila shemeji, siku zote uvumilivu una kikomo.
Karibuni vijana, karibuni vijana wangu.
Asante mganga.
Hey! Hey!
Mganga, nimekuja ndugu yangu hapa. Tumleta ndugu yetu huyo. Naomba tusaidie mganga.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio mganga. Sisi mimi na ndugu yangu tulikuwa kwenye harakati zetu za kuuza maji huko mtaani. Lakini ghafla ananiambia kwamba kichwa kinamuuma. Akaanza kufanya vitu vya ajabu. Tunaomba tusaidie mganga.
Sawa, nitawasaidia.
Haya, nimetoka mbali, nimekuja mpaka huku we kusaidia wanadamu. Haya, nimetoka mbali, nimekuja mpaka huku we kusaidia wanadamu.
Hapa ndio mwisho wa matatizo. Hapa ndio mwisho wa matatizo. Anaitwa Mbega.
Ndio.
Naona hapa kila kitu. Tatizo lake ni dogo sana. Hapa ndio kwa mganga Stani. Stani Kilondo. Wengi wananiita Sangalaza. Sawa?
Sawa.
Naweza nikawasaidia ila kwa masharti nitakayowapa.
Yeah. Ay, ay, ay. Ooh, yeah, oh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha mdogo wangu kukuka. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana. Ona mama, mama, oh mama yako anakutegemea mwana wote naona onana, mdogo wako wa kike anapenda kusoma, oh basi achana nayo mibange iyo mibange inakufanya uchukiwe na watu mibange.